Hapa ni Kigamboni Kisiwani. Leo nimekuja kutangazia nyumba ya zamani. Nyumba inauzwa bei milioni 85. Mazungumzo yapo. Umeona nyumba yetu ni hii hapa. Hicho ni chumba ambacho hakijakamilika, lakini hii ni chumba sebule, choo pamoja na jiko ambayo imekamilika. Mpangaji analipa 200,000 kwa mwezi. Na hapa ndio mwisho wa eneo lake. Na hapa nakupeleka upande wa pili uweze kujionea vizuri zaidi. Na hapa ndio ubavuni kama unavyoona. Ukubwa wa eneo ni square mita 400. Mauziano ni serikali ya mtaa, umeona? Kama unavyoona nyumba ipo fenced kabisa yani. Umeona? Hili lote ni eneo lake. Hili lote ni eneo lake. Nyumba yetu ya zamani ndio hii hapa. Nyumba ipo mita 50 kutoka main road, barabara kubwa ya lami. Umeona hicho choo kipo ndani, mwisho ni kwenye fence hapa. Haya ndio mazingira yake ya upande wa ubavuni ambao ni nyuma mu. Umeona? Nyumba yetu hii hapa na hii hapa. Na hapa nakupeleka kwenye barabara ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba yetu ndio hiyo hapo. Umeona? Na hapa nakupeleka kuonyesha barabara ya lami ilipo. Lami yetu ile pale. Hapo ndio barabara ya lami. Unaona? Kigamboni Kisiwani. Bei milioni 85, mazungumzo kidogo. Nyumba zetu ndio hapo. Nyumba zipo mbili, moja ya zamani, moja ya kisasa. Hii ya zamani ina vyumba viwili vya kulala, sebule, choo pamoja na jiko. Mpangaji analipa 250,000 kwa mwezi. Nyumba zipo mjini, kilomita 1.5 kutoka darajani na kilomita 5 kutoka feri mpaka kufika hapa katika hii site yetu, mita 50 kutoka main road. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.